Hi everyone, my name is Rubbie and welcome to my YouTube channel. Leo taelezea jinsi ya kutumia fenugreek kwa ajili ya kuboost hair growth na kucontrol hair fall. Fenugreek ziko katika mfumo aina mbili, unaweza ukawa katika punje au unaweza ukawa katika powder form. Ila leo tutatumia fenugreek ambayo ipo katika punje punje. Fenugreek kwa Kiswahili unaitwa uwatu. Kwa hiyo leo tutaonyesha jinsi ya kutumia uwatu kwa ajili ya kuboost hair growth. Uwatu una faida nyingi sana katika mwili wa binadamu, uko wingi wa vitamini C na amino acid ambazo ni nzuri sana katika kukuza nywele, kuzuia mba, kustrengthen hair, kufanya ziwe strong, kuzuia ngozi ya nywele ya kichwa inayowasha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapa naonyesha namna ya kutengeneza uwatu hair spray. Naanza kwa kuweka uwatu wangu kiasi katika chombo ambacho kiko empty, kisafi, unaweka kiasi tu. Then baada ya hapo nachukua maji, naweka kwenye iko chombo ambacho ndani kina uwatu, unaweka maji pia kiasi, sio machache sana wala sio mengi sana. Nikishaweka maji nachukua kijiko na koroga ili uwatu wetu na maji yaweze kuchanganyika vizuri. Baada ya hapo nachukua mfuniko na funika. Hii ni overnight process, kwa hiyo tunasubiri mpaka kesho yake. Ni vizuri ukaacha kwa masaa 24 ndio ili hair spray yetu iwe effective na ifanye miracles katika nywele zako. The next day au siku inayofuata, tunachukua uwatu wetu kama unavyoona umelala siku nzima, tunachuja kwenye kichujio chetu kama unavyoona ili tupate yale maji maji. Baada ya hapo tunachukua yale maji tunaweka kwenye spray bottle tayari kwa matumizi. Kwa hiyo unaweza ukawa unatumia hii mix ya hii hair spray kila siku kama daily moisturizer, au unaweza kutumia kila baada ya siku 2, siku moja, it depends na wewe matumizi yako. So baada ya hapo naonyesha namna ya kutengeneza uwatu hair paste. Kwa hiyo hii unaweza kutumia kama deep conditioning ambayo unafanya kila wiki. Kwa hiyo ile mbegu zetu tulizowekea maji jana yake ndo tunachukua tunaweka kwenye blender kama unavyoona. Tunaweka na maji ya uwatu kiasi yaliyobaki. Tunaweka na maji pia ili hiyo blending process isiwe ngumu, kwa sababu hizi ni seeds alafu tunazisaga. Kwa hiyo ni vizuri ukaweka maji ili hiyo blending process iwe rahisi. Kwa hiyo unasaga. Hakikisha hii paste yako unaisaga inakuwa smooth ili iweze kuwa rahisi kwa wewe kupaka kwenye nywele na zile particles zisije zikabaki kwenye nywele. Kwa hiyo unasaga mpaka upate a smooth paste. Baada ya hapo unachukua hiyo paste yako unaweka kwenye chombo tayari kwa matumizi. Kwa hiyo kama nilivyosema, unaweza kutumia hii kama deep conditioning kila siku au I mean kila wiki au kila baada ya wiki 2, kila mwezi, ila ni very very effective kwa hair growth. Inasaidia nywele kukua kwa haraka, inapunguza mba, inazuia mba kabisa, inatoa nywele, yani ile miwasho katika ngozi ya nywele inatoka kabisa. Yani iko very very effective na ni vizuri ukawa unatumia every week au every after 2 weeks, ni wewe tu na matumizi yako. So thank you guys for watching this video. Please like, comment, share na watu wengine waweze kujifunza zaidi jinsi ya kutengeneza uwatu hair spray na fenugreek hair paste. Karibuni tena katika YouTube channel yetu. Usisahau kusubscribe na kuwatumia marafiki zako nao wajifunze. Bye.